Katika kuzungumzia masala ya sababu za kutayamam, na tukafika katika sababu ya pili, kuyahitajia maji kwa ajili ya kutumia wewe mwenyewe au kumtumilia ambaye si wewe, lakini kisharia imeruhusiwa kumpa kutumia. Kuna watu, kuna aina watu au wanyama hatufai kuwapa maji. Cha ajabu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, fi kulli kabidin ratbin ajrun, kila chenye roho ukikisaidia, ukikiondoshea matatizo, ukikipa msaada aina yoyote, utapata malipo, utapata thawabu. Ila kuna vitu ukivisaidia ni madhambi. Kuna vitu ukivisaidia ni madhambi, yani afadhali usikisaidie kuliko kukisaidia. Nao ni aina sita. Tukazungumza, mtu wa kwanza ni mwenye kuacha swala. Mwenye kuacha swala hufai kumsaidia kwa maji, usinambie msaada mwingine. Angalia ubaya wa kuacha swala, na sisi huchukua ni mtu ameacha swala, lakini tuingie deep. Kuacha swala maana yake ni nini? Kuacha swala maana yake ni kukataa kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajua saa ingine sisi lugha au maelezo huyachukua nje, tukaacha kuingia ndani ya maelezo. Wakati wewe ukija kuswali wasema mimi naenda kuswali, lakini ukweli mimi naenda kuzungumza na nani? Na Allah jalla jalalu. Na pale unapokataa kuswali haimaanishi kuwa wewe umeacha kuswali, wewe umekataa kuzungumza na Mwenyezi Mungu, na ndio ukawa ni mtu mbaya. Yaani wewe hutaki kuzungumza na Mungu, wewe faida yako ni nini sasa ikiwa Mola wako alokuumba hutaki kuzungumza naye? Leo walilahi mathalul a'la, twamchukua ni mtu mbaya, tukisikia huyo hasemi na huyu, huyo hasemi na yule, huyo hasemi na yule, sema ah, huyo kila mtu hasemi naye. Lakini twamchukua ni mbaya zaidi unapoambiwa huyo hazungumzi na wazazi wake. Hebu wewe tusawirisha mtu ako aje akwambie, bwana, mimi nataka kuwa rafiki yako, umuulize wewe una wazazi eh? Vipi wewe na wazazi? Ah, mimi sitaki mazungumzo na wazazi wangu. Kweli utakubali awe rafiki yako mtu kama huyo? Ikiwa mtu hawezi kuzungumza na wazazi wake, je, hakuweza kuwa ni mzuri au ni mwema au kuwavumilia wazazi? Je, ataweza kuvumilia kuelewana na wewe? Sasa panda juu zaidi, hawezi. Mtu kama huyu hazungumzi na Mola wake, ana faida gani kwako wewe? Muislamu yoyote ambaye anaacha swala ni mbaya kwa Mwenyezi Mungu kuliko yule ambaye hajaingia katika Uislamu, kwa sababu bado hajamkubali Mungu. Wewe umemkubali, lakini natija ya kumkubali iko wapi? Ni kama watu wawili akwambie, bwana, mimi nakujua kazi ufanyayo, nakujua mambo yafanyayo, nakujua msaada unaotusaidia, lakini mimi sitaki kuwa na wewe. Na mwingine aseme, bwana, mimi sitaki kuwa na wewe kwa sababu sikujui lolote kuhusu wewe. Mbaya kwako wewe ni upi? Ni yule anayekujua kila kitu na akakataa. Lakini yule ambaye amekwambia kweli, mimi mzee wangu bwana, sijui lolote kuhusu wewe, kwa hiyo mimi sitaki usuhuba na wewe, utamwona mbaya kwa sababu hakujui. Lakini akwambie mzee wangu, mimi nakujua, mashallah, hivi akusifu kisha kwambia, lakini mimi siwezi kuwa rafiki na wewe. Faida ya kunijua nini wewe? Sasa huyu Muislamu amemkubali Mwenyezi Mungu, lakini baadaye hataki kuzungumza naye. Amekufanya nini baya wewe Mwenyezi Mungu mpaka ukatae? Kwani wewe ni nani? Mungu ana shida gani kwako wewe? Lakini wewe una shida kwa Mungu. Kwa nini hutaki kuzungumza naye? Ndio kaambiwa usimsaidie. Na leo saa ingine utamkuta mtu kumwambia bwana yule yuwaswali lakini mwizi, afadhali huyo ambaye haswali. Hakuna afadhali ya kutoswali.
Bali wacheni niwaambie ukweli, anayeswali awe na baya lolote, insha Allah siku moja ile swala itamregesha katika swafu. Mwenyezi Mungu asemaje? Aqimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ukiswali ile swala siku moja lazima utajihisi bora uwe waswali lillahi taala. Itakwambia kwa nini mimi naswali alafu nasema urongo? Kwa nini mimi swali kisha niibe? Kwa nini mimi swali kisha nizini? Kwa nini mimi swali kisha nifanye hivi na hivi? Mama alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia Rasulullah, mtoto wangu ana tabia ya mkono. Unajua maana mkono? Tabia ya mkono hufasiriwa kwa tafsiri mbili, ima apenda kupiga watu au kuibaiba. Lakini huyu alikuwa na tabia ya kutuliza, yani ya kutukua tukua, kuiba. Mtume sasa kama alimuuliza swala, iwaswali? Akamwambia Rasulullah, iwaswali. Akamwambia tanhahu sala, ile swala basi, maadamu iwaswali, swala itamkataza. Na kweli akaja akamwambia Rasulullah, mtoto wangu ameacha kuiba. Hakupewa mawaidha, hakutolewa hadithi, hakutolewa aya. Ile ile swala ilikuwa zajran lahu, ni kitu chenye kumkomesha yeye. Kwa hiyo ndugu zangu, hatufai kuwa ni msaada wa lolote kwa wasoswali. Sijasema wasokuwa Waislamu, tufahamiane vizuri. Muislamu asoswali hana kheri. Muislamu asoswali usiwe na urafiki na yeye, ila kuwa karibu na yeye kwa ajili ya kumvuta aje kufanya nini? Kuswali. Lakini sijui wenzetu wapi, sijui leo na lunch, sijui leo na breakfast, sijui leo na dinner. La. Na ukijiona wewe pesa zako, mali yako yawasaidia wasoswali, jua hayo mali si mali ya kheri, hayana kheri mali hayo. Wa ila Mwenyezi Mungu angekupeleka mahala ambako kwamba pastahiki. Walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum,
فيهم خير أسمعهم لتولوا.
Mungu angejua wewe una kheri, basi angekusikilizisha yeye, peleka huko, peleka huko, asema wewe nataka nipeleke hapa. Hatufai kumsaidia hata maji ya kunywa tariku swala, mtu ambaye haswali. Sisi huwavisha, sisi huwalisha, sisi huwapa na majumba, sisi huwapa na magari, sisi huwapa na kazi. Mtu amekuja kwako ataka kazi, mwambie sawa, tutafanya testi siku mbili tatu. Testi yenyewe ni testi gani? Usiangalie hiyo kuibia au hakuibii, mwanzo angalia kukiadhiniwa huwa na hali gani. Lakini baadhi ya matajiri wao wenyewe hawaswali, ndio maskini. Wallahi ni waku angalia we maduka yaliyoko tulionayo tu hapa Mwembe Kuku ya Kiislamu mangapi? Maduka mangapi yafungwa kwa ajili ya swala? Kwamba sasa ndio wakati wa biashara. Hutaki biashara na Mola wako. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijarati. Jamani, kuna biashara ya kupata faida duniani na kuna biashara Mwenyezi Mungu ameita biashara hiyo kazi yake ni hii, sijui ni muhimu kwako au si muhimu. Kazi yake ni biashara hiyo, kazi yake ni nini? Tunjikum min adhabin alim, ya kuokoa wewe na adhabu iliyokuwa kali. Biashara na Mungu hakuna. Na biashara hii haitaki tajiri, yataka imani. Ukiwa na imani kuwa utakapokuwa utaifanya biashara hii. Ikiwa huna imani kuwa na mali bilionia, trilionia, shilionia mpaka mwisho zilionia, huwezi kufanya biashara na hii kama wewe huna imani. Kwa hiyo kwanza mtesti, mbona kumeadhiniwa dhuhuri ule sikumsikia kutakwenda kuswali? Mbona kumeadhiniwa alasiri sikumsikia utakwenda kuswali? Mbona kumeadhiniwa magharibi? Baada ya siku tatu mwambie bwana bosi, asante, umefeli mtihani. Vipi bosi, sifanyi uzuri? Wafanya uzuri kwa watu, Lakini ufanye uzuri kwako mimi. Kivipi? Huna imani. Sina imani mimi. Uswali? Huswali. Kitu cha kwanza chatakiwa tukipime kwa mtu ni swala yake. Anayeswali twafaa tukubali, asiyeswali hatufai kumkubali. Na leo katika ndoa watu wengi, ingawa zingine utasikia shekhe akikwambia usitosheke kumwona msikitini ukasema huyu ndio wafaa binti yangu, lakini mimi nakwambia tosheka kumuona. Ukimwona msikitini jua huyu ana imani. Mtume atuambiaje? Idha raaitum rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu. Ukiona mtu amezoea msikiti, sasa mtu haswali wewe. Dalili ya kuswali ni kuzoea misikiti. Wewe na msikiti, kuna watu hufiliwa na wazazi wao wakakaa nje, huona aibu kuingia msikitini. Kuna watu hufiliwa mpaka na wazazi wao wakakaa nje. Nini? Huona aibu yeye mwenyewe, hujiona mimi sikuendelea kutoa msikitini. Na basi tu hukumu ya Mungu, mtu msikitini ikiwa haji, akiwa hai huletwa akiwa maiti. Lakini si kila maiti aletwa msikitini huona raha. Kuna wengine wametiwa na jeneza, wallahi hulia, msiniingize, si nyumba yangu hiyo, fadhali mpeleke moja kwa moja, sikuzoea hapa, si pangu, sio mahala pangu, sio mahaba yangu, nilikuwa sipapendi, nilikuwa sikutamani, nilikuwa sikuthamini. Lakini nitakuleta kinguvu sasa, ukuja kwa miguu yako nitakuleta kwa jeneza. Kwa hiyo mtu wa kwanza hatufai kumsaidia ni mtu mwenye kuacha swala. Simpe maji, simpe kula. Wewe tena ununulia chakula kizuri na kile. Mtu wa pili, azani muhsan, mzinzi anayejifakhiri kwa uzinifu, fai kumsaidia, fai mtu kuifakhiri kwa zinaa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, man ibtuliya bi shay'in min hadhihi alqadhurat, mwenye kuonjwa na jambo kama hili, janga kama hili la zinaa, falyastatir bi satrillah, sitiri basi usiseme ni jogoo. Hautaona jogoo, utakwenda kuchoma na kufanya chicken chika ho ni jogoo na jogoo hadi hivi haraka, moto lazima uwe mkali. Haifai kuifakhiri na zina. Wakati mmoja kuna sahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, zanait. Mtume akageuza uso, akaja upande huu, zanait. Mtume akageuza uso, akaja upande huu, ya Rasulullah, zanait. Ndio Mtume akamwambia, bali tulia bishai, mambo gani wewe? Mtu akifanya kosa hili aisitiri, madamu hujapatikana kisharia, jisitiri, tubu kwa Mola wako. Si jambo la kujitaja hili, si jambo la kuifakharisha. Mtu wa tatu, hapa ndio nataka kumsikiliza kwa makini. Al-kafirul harbiyu, kafiri anayeupiga vita Uislamu alanan, anaupinga Uislamu, anayepinga mambo ya Kiislamu kutofanyika, sio kuyakataa. Lao asoka Muislamu akasema hakuna Mungu, hakuna kuswali, mwache aseme, lakini anakukataza, huna ruhusa kufanya nini? Kuswali, huna ruhusa kufanya nini? Kufunga, huna ruhusa kufanya nini? Kutoa zaka, huna ruhusa kusoma Qur'ani. Huyu ndio aitwa kafirul harbi. Lakini mtu amekuletea, ameweka picha chafu, sema ule kafiri, ule mbaya, ule mbaya ni wewe mwenyewe unatazama. Mtu amekuwekea mitandao, sema leo umetuwekea mitandao, kwenye mitandao umetuwekea vibonzo va LGBTQ, siangalie. Kwani alikulazimisha? Alikwambia lazima uangalie? La. Au mtu hubiri Uislamu ni kadhaa, Uislamu ni Mungu ni kadhaa, hutukana Mungu mwanzo mpaka mwisho, lakini amekukataza kuswali? La, basi yeye amemtukana Mungu, wewe msifu Mungu. Lakini sisi Waislamu kwa kutoelewa, utasikia mtu ameposti posti mathalan, amemweka mwanamke yule Alkaba tupu kama siku ya kuzaliwa. Yeye Muislamu ataichukua ile posti kisha aiposti kisha aseme Kama wewe una imani, mlani huyu mwanzo mwenye laana wewe. Kama alikuwa babako amewekwa tupu, ungemposti? Jalia yule mwanamke pale ni mke wako au ni binti yako au ni familia yako, ungemposti? Posti mbaya haipostiwi. Yeye ameposti mbaya, wewe kwa msahafu wewe kwenye Alkaaba uposti. Si yeye ameposti vibaya, wewe kwa tarajia asome na Uislamu aweke kitu vizuri. Wajua mara nyingi tutangazao maovu ya Kiislamu ni sisi Waislamu. Mmoja tu atatengeza posti mbaya ya Kiislamu ya kutukana Uislamu ya nini, lakini sisi wenyewe tutaanza kuziposti. Laanatullahi alayhi, laana. Sasa laanatullahi, wewe kwa tarajia amweke Abdul Basit soma Qurani, yeye ameweka ile, wewe angalia posti nzuri wewe, yeye ameweka machafu, wewe kama nzuri. Na Mungu umetukataza katika Qurani kwamba mtu akimtukana Mungu wewe usimtukane, wala tasubu alladhina yad'una min dunillah, msiwatukane hao wasiomwabudu Mungu. Wao kitabu hamkubali, wewe kisha ndio na watukane, sasa zidi, kwa sababu yeye Mungu wake si wa kweli, wewe wako atakuwa kutukania wako kesho. Mwate wewe lako mtangaze huyu wako, ye mwate amponde, wewe msifu. Kinyume Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, idfa billati hiya ahsan. Khalas, siku zote yeye akisema machafu kuhusu Uislamu, wewe sema mazuri. Yeye atasema mabaya, wewe sema yaliokuwa mazuri. Khalas. Sasa kafir harbi si kila soswali, ni mtu ambaye amejitolea kukataza Waislamu wasiswali, kukataza Waislamu wasifanye ibada, kukataza Waislamu au ashike mswahafu au kate kate adharau. Lakini mtu haingilii. Atakaye kuswali swali mpaka useme uchoke wewe, atakaye kusoma Qurani soma mpaka uchoke wewe. Huyu la, huyu katika sharia hufai kumtaaradhi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man qatala dhimmiyan au muahidan fabaria minhu dhimmatullahi wa rasuli, mwenye kumuua mtu asoingilia dini, basi huyo ameepukana kwake yeye dhima ya Mungu na dhima ya Mtume. Maanake wewe Mungu na Mtume hakujali tena. Kwa nini? Kwa nini muingilie asoamini dini yako? Maadamu yeye haizungumzi dini yako vibaya, maadamu yeye hakukatazi, bali Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alitangaza, la yanhakumullahu anil ladhina, Mungu hajawakataza na wale ambao kwamba anil ladhina lam yuqatilukum, hawajapiga vita, wala yukhrijukum min diyarikum, wala hawajawatoa majumbani. Hakukatazi, hakukatazi ufanye biashara, hakukatazi ufanye kadhaa wa kadhaa, la antabarruhu, muwafanyie mema, watuksitu, na muwafanyie uzuri ilayhi. Si Waislamu mmekuja taka kazi kwako mpe, maadamu haupigi vita Uislamu. Hatujakatazwa kuandika wasogo wa Waislamu, hatujakatazwa kufanya kazi kwa wasogo wa Waislamu tu, tumeruhusiwa kuamiliana na wao wasokuwa Waislamu, ila yule ambaye kwamba yeye vita vyake, ukitaka kwenda kuswali hakuna ruhusa kuswali, hakuna ruhusa Ramadhani, hakuna ruhusa kufunga, anakulazimisha wewe hafai. Mwenyezi Mungu atatupa kila la kheri. Bado watu watatu ambao kwamba hatufai kuwasaidia, insha Allah kesho tutawamalizia.